Shemeji. Kwa shemeji. Bwana shemeji. Jimaster.
Mbona mimi sikufahamu? Umeshawahi kuniona wapi kabla?
Wewe si ndo G-Master?
Yes, ndo mimi. Kwani wewe ni nani?
Hata kama nikikuelezea hauwezi kunifahamu. Nimekusimamisha hapa, kuna jambo moja tu nataka nikwambie.
Marahaba. Ujambo? Ujambo. Karibu. Asante. Nilikuwa namuulizia Leila, vipi nimemkuta?
Kuna kitu nataka nikwambie, ila niahidi hautonikatalia ombi langu.
Kitu gani hicho?
Sawa, mimi nilikuwa naomba leo tuondoke wote, twende nyumbani kwako tukalale wote, mimi nitarudi kesho.
Ndoa, ndoa ya dharura.
Ndugu wangu Feti, nilikwambia hivyo kwamba nitaachana na hii kazi kwa sababu sitaki huwe unajisikia vibaya, maana nakupenda kukuona ukiwa na tabasamu muda wote, lakini kiukweli siwezi kuachana na hiyo kazi kwa sababu ndio kazi inayotuweka hapa mjini.
Nimeboeka sana, nimebaki mpweke. Hebu ngoja nimpigie Ashia niende, sijui atakuwa na muda. Hebu ngoja nimwombe.
Halo.
Naam, mambo?
Poa, za kwako?
Nzuri tu. Vipi, una kazi gani sasa hivi?
Hapana, sasa hivi sina kazi, niko free, kazi zote nishamaliza. Kwani umeuliza hivyo?
Nimeuliza hivyo kwa sababu mimi saizi nipo tu nyumbani, nimeboeka, na ndo nikaona nikupigie japo nisikie sauti yako, maana sauti yako ni kama dawa kwangu ya mawazo. Kila ninapoisikia huwa nafarijika sana.
Yaani Ji, sijui nikwambie nini. Umeuteka moyo wangu kwa kiasi kikubwa sana, yaani nahisi hadi kuchanganyikiwa.
Okay baby, natamani nionane na wewe leo, kwa maana nimebahatika kukuona mara moja tu.
Ji, unasema ukweli?
Ndiyo, nataka nikuone.
Basi sawa, nije sasa hivi au? Maana nimemisi sana kuonana na wewe.
Hapana, mimi ndo nataka nije huku. Vipi, tutakutania wapi?
Mi naona tukutanie pale tulipopeana namba mara ya kwanza.
Okay, basi poa, ngoja nijiandae nitoke. Nikifika pale nitakupigia simu uje.
Okay sawa, jitahidi basi kuwahi.
Basi sawa, hata usiwaze.
Poa, bye.
Haya, poa.
Ngoja nijiandae nitoke.
Kaka samahani, nakuomba mara moja.
Sawa dadangu, nakusikiliza.
Vipi, uko poa?
Ndiyo, mimi niko poa.
Kaka samahani, kama vile nishakuona mahali.
Mbona mimi sikufahamu? Umeshawahi kuniona wapi kabla?
Wewe si ndo G-Master?
Yes, ndo mimi. Kwani wewe ni nani?
Hata kama nikikuelezea hauwezi kunifahamu. Nimekusimamisha hapa, kuna jambo moja tu nataka nikwambie.
Ni jambo gani hilo hasa unataka kuniambia?
Washemeji. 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 Wanashemeji. Jimato. Washemeji. Huyu bwana shemeji atakuwa ameenda wapi? Aliniambia leo hawezi kutoka. Sasa ameenda wapi tena? Au amepatwa na dharura? Okay, sawa. Lakini yule ni mtoto wa kiume bwana. Huwezi jua. Utajua baadaye.
Nimekusimamisha hapa, kuna jambo moja nataka nikwambie. Kuwa makini.
Kwani huyu dada ni nani? Na kwa nini kaniambia niwe makini? Kuna nini ambacho kinaendelea mimi sikijui? Sawa. Inanibidi niwe makini kweli. Itakiwa nikapuuzia kabisa.
Shikamoo.
Marahaba. Ujambo? Jambo. Karibu. Asante. Nilikuwa namuulizia Leila, vipi nimemkuta? Hapana. Leila katoka, nimemwagiza dukani tangia muda. Saa hizi nadhani anakaribia kurudi nyumbani. Aha, basi sawa. Vipi, ulikuwa na ajenda gani na mwanangu?
Naam, halo.
Hey, Aro.
Nishafika hapa tayari bebi wangu.
Ah, ushafika?
Ndiyo, tayari nishafika.
Sawa, nakuja.
Haya, poa.
Sina ajenda na yoyote, nimekuja tu kumjulia hali. We binti, kuanzia hivi leo sitaki uwe na mazoea na mwanangu. Sijui umenielewa? Maana nyi watoto wa sasa hivi unakuta watoto wadogo wanamiliki mabwana zaidi ya wawili. Kwa hiyo sitaki mazoea na mwanangu, maana utamfundisha tabia mbaya mtoto wangu. Mama, si kila binti ana tabia kama hizo. Mimi nimemfuata kwa lengo tu zuri tu kumjulia tu hali kama rafiki yangu. Mama, usihisi vibaya kama mimi kuja kumfundisha tabia mbaya mwanao. Mimi sina tabia kama hizo. Mimi nimekuja tu kumjulia hali kama rafiki yangu, sio kwa lengo la kumfundisha tabia mbaya kama unavyofikiria. Kuanzia leo ukija tena hapa nyumbani kwangu uje na sababu za kueleweka, sio unakuja na sababu za kipuuzi puuzi. Sijui umenielewa? Basi sawa, mimi naenda. Haya, unaweza kwenda.
Dada samani.
Bila samani.
Habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Salama. Samani. Kuna mtu ambaye nilikuwa namtafuta. Sasa nilivyokuona nikaona sio mbaya nikuulize. Hivi utakuwa unamfahamu huyu?
Hapana, huyu mtu simfahamu kabisa. Kwani kafanya nini?
Huyu hii wallet unaiona ni ya kwake. Kuna sehemu alipita akaiangusha. Sasa nilivyoiona wakati namtafuta sikumuona. Kwa hiyo ndo hapo bado niko kwenye harakati za kumtafuta.
Labda ukaangalia huko mbele uendako. Kwa mimi kusema kweli simfahamu.
Basi sawa, nashukuru lakini. Samahani pia kwa kupotezea muda wako.
Haya, poa. Siku nyingine.
Vipi babe, sijakuchelewesha?
Ndio, hata hujachelewa bibi wangu.
Yaani leo nina furaha sana kukutana na wewe.
Kweli eh?
Kipindi nipo njiani mume wangu ananiambia wai, usije ukakuta kashaondoka kachoka kukusubiri.
Hapana. Siwezi nikaondoka kabla sijaonana na wewe. Na angali nimekuja huko sababu yako bibi wangu.
Sawa. Ila kuna kitu nataka nikwambie. Ila niahidi hautanikatalia ombi langu.
Kitu gani hicho?
Sawa. Mimi nilikuwa naomba leo tuondoke wote. Twende nyumbani kwako tukalale wote. Mimi nitarudi kesho nyumbani.
Anataka niende naye nyumbani. Sasa sijui itakuwaje. Na nikisema nimkatalie anaweza kanisi vibaya. Ngoja nimkubalie tu ombi lake. Uzuri pale nyumbani tumebaki wawili tu na wote ni wanaume.
Weji, mbona unijibu sasa ombi langu?
Hapana, inahisi tu usingizi. Lakini kuhusu ombi lako mimi nimekukubalia, lakini nadhani haitowezekana kwa kwenda wote kwa pamoja, kwa maana kuna sehemu mimi napitia, baada hapo ndo nini nyumbani. Kwa hiyo nikishafika nyumbani nitakupigia simu uje.
Basi sawa baby, nakuelewa. Kwani ulikuwa unataka uondoke sasa hivi?
Ndio, kwa maana kuna sehemu nitakuwa nipitie kwanza, afu ndo niende nyumbani.
Basi sawa, ngoja mwenyewe niende nyumbani nikajiandae kwa kuja.
Basi sawa, twende wote, twende tukaachanie huko mbele.